Ni saa 4:56. Kwa hiyo tunazo dakika chache tu kwa ajili ya kuingia mwaka mwingine, mwaka wa unono. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, ni muhimu uandike haya mambo saba kwa sababu yatakusaidia. Kwa hiyo kama una diary yako itoe sasa. Kama una simu yako hujaja diary na simu itoe sasa, au una tablet yako itoe sasa, kwa sababu nataka nikupe mambo kama saba ambayo ni muhimu kwako wewe wakati tunapoelekea mwisho wa mwaka wa 2022. Napenda huu ujumbe uweze kuwa nao na utakusaidia. Mambo saba muhimu. Mambo saba muhimu ya kufanya unapojiandaa kuingia mwaka mwingine wa 2023. Mambo saba muhimu. Kwa hiyo ujumbe wangu ni mambo saba muhimu, na ni vizuri kuweza kujua kwamba tuko mwishoni mwa mwaka huu wa 2022, lakini pia huu ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi wa shukrani. Ni mwezi wa shukrani kwa maana ndiyo mwezi wa mwisho unaofunga mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo huu unakuwa ni mwezi wa shukrani. Mimi katika maisha yangu huwa mimi hufanya kuwa mwezi wa shukrani, kumuomba Mungu, lakini pia kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekuwa amenitendea tangu Januari mpaka kufika Disemba. Na yako mengi sana ambayo kwa akili zangu nisingeweza, kwa elimu yangu nisingeweza, hata pia kwa kufunga kwangu nisingeweza, hata kwa kuomba kwangu pia nisingeweza, lakini yeye ameniwezesha kufika hapa. Kwa hiyo mpaka nimefika hapa, basi kuna aliyeniwezesha, na mimi ninaamini hata wewe pia kufika hapo ulipofika, yupo aliyekuwezesha. Hata wale ambao wanatumainia waganga wa kienyeji au wanatumainia hirizi au wanatumainia ndumba, nataka nikwambie hakuna ndumba wala hakuna mganga wa kienyeji ambaye ana uwezo wa kumlinda mtu, bali Mungu kwa wema wake huwalinda watu wote. Na hivyo watu hujiona kwamba kwa sababu ana hirizi au kwa sababu ana zindiko au kwa sababu ameenda mahala fulani akasafiri, basi anahisi kwamba yale aliyoyafanya ndiyo yanayomfanya anaishi. Lakini Mungu wetu ni wa rehema na Mungu wetu ni mwenye upendo kweli kweli, na anaweza kuwalinda hata waovu, hata wasiomjua yeye, kwa sababu kuna saa ambayo amekusudia kuweza kuyabadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tuna kila sababu ya kujivunia huyu Mungu ambaye hatumuoni kwa macho, tunamsoma kupitia maandiko matakatifu, lakini pia kupitia hadithi mbalimbali ambazo kwenye Biblia ziliandikwa watu waliotembea na huyu Mungu na Mungu akawasaidia kufika pale walipofika. Na hiyo inatupa imani kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe tu kuwa vile ulivyo ni ushuhuda kwamba Mungu yupo. Hebu sema Mungu yupo. Sasa jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwako wewe kulifahamu, lakini pia kujua namna ya kulitendea katika nafasi yake. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza kati ya mambo saba, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu. Unapomaliza mwaka na unapojiandaa kuingia mwaka mwingine, iwe ni vizuri sana kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kile kitendo cha sisi kuja hapa usiku, tumeacha vitanda vyetu, Na inawezekana tulipata mwaliko wa jamaa zetu, marafiki zetu, siku kama hii ya leo, lakini tukaacha hayo yote, tukaamua kwenda kwanza nyumbani kwa Bwana. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo linaonyesha moyo wa shukrani mbele za aliyekuumba, na anajisikia vizuri kuona kwamba umeamua kuacha mengine yote, umeamua kuacha vingine vyote, na ukaamua kuja ukae kwa masaa machache umwambie yeye asante. Kwa hiyo kwa kitendo hicho tu kwanza wewe ambacho umekifanya tayari kinaonyesha shukrani mbele za Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa maombi. Kuna namna mbili ambazo unaweza kushukuru. Namna ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa maombi, kumwambia Mungu nakushukuru, Yesu nakushukuru kwa maana umenivusha viunzi mbalimbali, umenivusha kwenye magonjwa ya kufisha mbalimbali, umenivusha na ajali mbalimbali, na hatimaye nimeumaliza mwaka salama. Kuna wengine tuko hapa tangu Januari mpaka Disemba hatujawahi kwenda hospitali wala hatujawahi kunywa kidonge chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya maisha yetu. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana na Mungu amekuwa mwema sana. Hiyo inatosha kumwambia Mungu asante kwa kufungua tu kinywa chako na kuomba. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ambayo unaweza kumshukuru Mungu ni kumshukuru Mungu kwa sadaka. Kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Kumwambia Mungu, nimeamua kukutolea sadaka hii kama shukrani kwa yale ambayo umenifanyia, yale ambayo umenitendea tangu Januari 2022 hadi Disemba hii 2022. Kwa hiyo ziko shukrani ambazo unaweza kufanya. Kwa namna ya moja ni kumwomba Bwana, lakini kwa namna ya pili ni kumtolea Bwana sadaka. Hebu tuangalie andiko kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 50. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 na ule mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 50 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. Anasema, yafahamu haya ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane wa kuwaokoa. Hapa Mungu anatoa onyo, anasema yafahamuni haya ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane wa kuwaokoa. Mstari wa 23, atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kuto kumshukuru Mungu kabisa, maana yake ni kuonyesha kwamba wewe hufahamu nini ambacho nakifanya. Lakini kile kitendo cha kumwambia Mungu asante kwa kupiga goti ukaomba Mungu nakushukuru, hata kama huna maneno mengi, ukimwambia tu Mungu asante, asante Yesu, asante Yesu kwa kunilinda, hilo ni neno kubwa sana na neno la maana sana. Hakuna kitu kizuri kama kutoa shukrani kwa mtu aliyekutendea chochote kile. Utaona kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 17, utaona Yesu hapa ana appreciate kwa habari ya kutoa shukrani, na mpaka hata anauliza jambo la ajabu hili, anauliza kwamba je, hamkuponywa watu 10? Basi wao wapi wale kenda? Amekuja huyu mtu mgeni kuja kunishukuru. Hebu angalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Luka sura ya 17 mstari wa 17 hadi ile mstari wa 19. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Wale tisa wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu, kumpa Mungu asante. Hawakuonekana. Uliupokea mwaka vizuri katika nyumba ya Bwana na Mungu akakutendea mambo mazuri mema. Sasa haikuonekana kwamba Mungu amekutendea hayo. Mstari wa 19, akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Tunamwona mmoja tena aliye mgeni. Wale wengine tisa wale walikuwa wazoefu, walikuwa makonki, walikuwa waumini wa siku nyingi, wameuzoea wokovu, wamemzoea Mungu. Kwa hiyo hawaoni kwamba kuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Kuna wakati fulani ambao tunajikuta tunajisahau, na hii mara nyingi ni kujiona kwamba unastahili, unajistahili afya ulionayo, unastahili kazi uliyopata, unastahili ulinzi uliopewa. Sikiliza, hatustahili hayo, ni kwa neema tu, ni kwa neema. Na usijaribu kuwaza kwamba kuna ambao wamepata mabaya, wamepatwa na mabaya na wewe hujapatwa, eti kwa sababu ya kuomba kwako, kusali kwako, kufunga kwako, kuwa mtakatifu kwako ndio kumekufanya hivyo. La hasha. Kuna walio watakatifu, kuna walio wacha Mungu, kuna walio waombaji wazuri, kuna walio watoa sadaka wazuri, lakini leo hii hawapo. Leo hii hawapo au wako mahospitalini, lakini wewe Mungu amekuchagua pamoja na mazwazwa yako yote, pamoja na vituko vyako vyote, sarakasi zako zote ambazo unazipiga, lakini bado Mungu pendo lake limekusogelea wewe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo tunaona tisa wale hawakurudi, lakini mgeni akarudi. Anapoongelea mgeni huyu, maana yake sio Myahudi, ni mataifa, mtu wa kawaida tu, lakini akarudi kwa Bwana akamwambia, Baba, nakushukuru, asante kwa sababu umeniponya ukoma. Inawezekana kweli hukupata kazi, lakini kuna vitu Mungu amekufanyia kwenye huu mwaka. Umekutanishwa na watu ambao hujawahi kukutana nao, hata kama ungefanyaje usingekutana nao, lakini Bwana amekukutanisha nao. Kuna mahala umevuka, ukiangalia unawaza nimevukaje hapa, lakini ndio umevuka. Lakini kwa nini Mungu amekufanyia hayo? Kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia asante kwa yale yote aliyoyafanya. Hilo ni jambo la kwanza, kumshukuru Mungu kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka. Kumshukuru Mungu kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka. Jambo la pili ambalo ni muhimu kulifahamu, omba juu ya mwaka mpya unaouendea, ili majira ya huo mwaka mpya kulingana mbingu yatimie kwako. Narudia tena kusoma hiyo sentensi. Omba juu ya mwaka mpya unaouendea. Watu wengi huwa hatuwezi kujua unapoingia kwenye jambo jipya, ni vizuri kuweza kujua kwamba unaweza ukaharibikiwa au unaweza ukaimarishwa unapoingia mahala mapya. Na ndiyo maana utaona ni desturi kwa watu wa Mungu, watu wanaomcha Mungu, wanapofika mahala ambapo hawajawahi kufika, cha kwanza huwa wanajenga madhabahu. Maana yake wanaweka uhusiano wao na Mungu vizuri, kwa sababu kuna uwezekano wa hilo eneo jipya au kazi mpya au position mpya yakainuka mambo ambayo Utashangaa na utashindwa kuelezea. Hivyo vitu vinakuwepo. Utaona kwa mfano kwenye Biblia ikatokea njaa Bethlehemu, na Naomi pamoja na mkewe na watoto wake wakaamua kwenda Moabu. Moabu ilikuwa ni nchi mpya kwao, ilikuwa ni ardhi ambayo hawakuzoea, ilikuwa ni mahala ambapo hawajui kwenda, lakini walienda kwa sababu ya njaa. Na haikuwa mara ya kwanza kwa watu kwenda maeneo mapya kama hayo kwa ajili ya njaa. Tunaona wana wa Yakobo walienda Misri kwa sababu ya njaa, na wakakaa eneo linaitwa Goshen. Maandiko yanasema wakazaliana, mali zao zikaongezeka, wakawa na nguvu zisizo za kawaida, mpaka wenyeji wa ile nchi wakaanza kutishika, wakaanza kuogopa. Na ndipo akainuka mfalme mpya ambaye hamjui, Yusufu, akawaambia watu wake, tazama, hawa wana wa Israeli ni wengi, wanaongezeka na wana nguvu kutuliko sisi, na tuwatendee kwa akili ili wasije wakaongezeka. Kwa hiyo unaona umeingia kwenye eneo jipya, tunaona Mungu anawazidisha, Mungu anawabariki. Lakini tunamuona Naomi pamoja na mmewe ni Wayahudi, nao wanakwenda nchi ya Moabu. Tunaona anafiwa na mume Naomi, tunaona anafiwa na mwanaye wa kwanza Naomi, tunaona anafiwa na mwanaye mdogo Naomi. Naomi anabaki yeye na wakweze wawili. Maana yake ni nini? Maana yake katika ukurasa mpya ukala mume, ukala watoto na akabaki hana kitu. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kwenye msimu mpya au kwenye wakati mpya kuna mambo mengine yakapitia mule mule na ukajikuta umepoteza kazi, ukajikuta umepoteza afya, ukajikuta umepoteza kiungo chako. Kwa hiyo hatuna budi kuomba kwa ajili ya mwaka mpya, mwaka tunaoendea. Lazima umwambie Baba, ninaomba kwa ajili ya mwaka 2023. Najua kuna majira ambayo mbingu imekusudia kutenda, ninafunga kuzimu lile ambalo amekusudia kutenda 2023 kwa watoto wangu lisifanikiwe, kwa mume wangu lisifanikiwe, kwa mke wangu lisifanikiwe, kwa wazazi wangu lisifanikiwe, na hata chochote kilichokusudiwa na adui kisifanikiwe. Lazima uombe. Biblia inasema aombaye hupewa. Haleluya. Maandiko yanasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Ina maana kumbe tukiomba tutakuwa navyo. Hebu sema amen. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kuombea mwaka mpya unaoendea, ili majira ya huo mwaka, majira ya Januari, majira ya Februari, majira ya Machi, majira ya Aprili, majira ya Mei, majira ya Juni, majira ya Julai, majira ya Agasti, majira ya Septemba, Novemba na Disemba yawe mkononi mwa Bwana kwa jina la Yesu. Na jicho la Mungu liwe tangu mwanzo wa mwaka wako mpaka mwisho wa mwaka katika jina la Yesu. Mungu akutazame kwa ukaribu sana. Mungu akutendee mema na akutendee hisani unapoingia mwaka 2023. Mungu akuongeze, Mungu akukuze, Mungu akutambulishe, Mungu aipanue mipaka yako, Mungu akupe jambo ambalo kila atakayeona atasema huyo ndiye Bwana ametenda haya. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo lazima kumuomba Bwana. Lazima kumuomba Bwana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hebu sema kwa kila jambo kuna majira yake. Yako majira. Kila jambo lina majira yake. Ina maana hata mwaka 2023 una majira yake. Majira ya 2022 sio majira ya 2023.
Na ndio maana utaona kwa mfano, kwa kadri tunavyozidi kwenda, utaona msimu wa mvua au mabadiliko ya hali ya nchi. Unaona mvua zinakuwa za taabu sana. Kuna baadhi ya maeneo mwaka huu 2022 hawajavuna kabisa, mvua hazikunyesha. Maana yake nini? Majira yamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo na majira yake. Lakini sisi tuna uwezo wa kuomba katika hayo majira ya njaa, wewe usife njaa. Kuna uwezekano kabisa, watu wa Mungu, uko uwezekano wa kuweza kupenya kwenye eneo ambalo wengine wanasafa, wewe usisafe. Unaona kwa mfano wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, kuna mapigo yanaendelea Misri, lakini Gosheni mapigo hayaendelei. Kuna mvua za mawe zinanyesha Misri, lakini Gosheni mvua za mawe hazinyeshi. Kuna chawa wanatokea Misri, lakini Gosheni hakuna chawa. Kuna vyura wanatokea Misri, lakini Gosheni vyura hawatokei. Kwa nini? Bwana amekinga mkono wake kwa watu wake. Ni maombi yangu 2023, Mungu akinge mkono wake juu yako kwa jina la Yesu. Majira yoyote yaje, yoyote yatokee, lakini wewe uwe salama kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kila jambo lina majira yake. Kumbuka kuna majira ya Mungu kwako. Hilo lazima ukumbuke. Kuna majira ya Mungu. Kuna majira ya Mungu kutembea. Kuna majira ya Mungu kujifunua. Kuna majira ya Mungu kukutambulisha. Kuna majira ya Mungu kujionyesha mwenye nguvu katika maisha yako. Yaani kuna majira yakifika, Mungu anaamua kukukingia kifua. Mungu anakukingia kifua, anakuambia pita, hakuna atakayekugusa, hakuna atakayekunyoshea kidole. Yako majira ya namna hiyo. Hebu sema amen. Kwa hiyo ni vizuri kuomba kwa ajili ya mwaka unaoendea, mwaka mpya, ili kwamba majira hayo ya Mungu ya benefit katika maisha yako. Mungu akukingie kifua kwa jina la Yesu. Mungu akupiganie kwa jina la Yesu. Mungu akushindie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini cha pili, kuna majira ya kibinadamu. Kuna majira ya kibinadamu. Mwaka unaweza kubeba majira ya kibinadamu. Maana yake wanadamu wakakusonga songa wewe kiasi ambacho hata ukamwacha Kristo. Kuna watu wamemwacha Bwana kwa sababu ya wanadamu. Kuna watu wameacha kuabudu kwa sababu ya wanadamu. Kuna watu wameacha kuomba, wameacha kusali, wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya wanadamu. Mimi nafuta mbele yangu majira ya wanadamu, hayatanizuia kuabudu Mungu, hayatanizuia kumfuata Mungu wangu, hayatanizuia kufika katika kusudi la Bwana kwa jina la Yesu. Hivyo ni vitu lazima uombe. Usipoomba, majira ya wanadamu yatasimama. Utakuwa mtu wa kulia Jumatatu, mtu wa kulia Jumanne, mtu wa kulia Jumatano, mtu wa kulia Alhamisi, mtu wa kulia Ijumaa, mtu wa kulia Jumamosi, mtu wa kulia Jumapili, mtu wa kulia Januari, mtu wa kulia mpaka Disemba. Sema nafuta hiyo kwa jina la Yesu. Sitalia. Sema sitalia. Sema kila mwanadamu aliyesimama mbele yangu 2023 ninamfunika kwa damu ya Yesu, hata pata kupenya na hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema kila mwanadamu aliyesimama kwenye majira ya mwaka 2023 hatafanikiwa. Sema namng'oa, sema namng'oa, namtupa shimoni. Sema namng'oa, namtupa baharini. Sema namng'oa, namtupa gizani kwa jina la Yesu. Unapoomba kwa habari ya mwaka mpya na majira yake, unaruhusu Mungu aingie kazini kukutengenezea njia, kukutengenezea mazingira ya wewe kula unono. Kuna namna hutakula unono kama Bwana hajatengeneza mazingira. Na ndio maana unaona, asikudanganye mtu, huwezi kwenda kama hakuna mtu ambaye ametangulia mbele yako kwa ajili ya kutengeneza njia.
Lakini uwe na uhakika, asipokuwepo wa kutengeneza njia, atakuwepo wa kuweka mawe kwenye njia. Atakuwepo mtu wa kuweka mawe kwenye njia. Wewe unasema mwaka huu umejikoki, umejipanga vizuri, mwaka huu lazima nifanikiwe, lazima nianze biashara, lazima nifanye hiki na kile. Alafu unashangaa kuna mwingine ameweka mawe, yeye ameshajiandaa na mizinga ya mawe, anaweka Januari jiwe lake, Februari jiwe lake, Machi jiwe lake, Aprili jiwe lake. Hebu sema namfyeka kwa jina la Yesu. Sema utafanikiwa, sema utafaulu katika jina la Yesu. Sema Mungu, niwekee mtu mbele yangu atakayetengeneza njia kama Yohana Mbatizaji aliyeitengeneza njia ya Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu, Bwana niwekee mtu tayari 2023 atakayesafisha njia yangu, atakayenyoosha palipokwaruzwa, atakayejaza vifusi, atakayenyoosha mapito, atakayeshusha vilima kwa ajili yangu nipite. Imekuwa hiyo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna majira ya kibinadamu. Jambo la tatu, kuna majira yako. Kuna majira yako. Lakini shetani ana uwezo wa kuweka vitu kwenye hayo majira yako, alafu mabaya yakaanza kutokea. Kila mmoja ana majira yake, majira ya kuinuka, majira ya kufanikiwa. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Ina maana ni wakati wa Yesu kuzaliwa, ni wakati wa biashara kuzaliwa, ni wakati wa utukufu kuzaliwa, ni wakati wa jambo ambalo watu wamelingoja kwa muda mrefu kuzaliwa. Kwa hiyo lazima kuomba kwa ajili ya huyo mwaka. Hayo ndiyo manufaa au ndiyo faida ya kuomba kwa ajili ya mwaka unaouendea. Hebu sema amen. Mambo haya usiyasahau, ni mambo ya kuzingatia na ni mambo muhimu sana kwako. Omba mbele za Mungu katika Kristo Yesu ili vitu vya kimungu vilivyoambatanishwa na Mungu katika mwaka huu vitimie. Huu mwaka 2023 kuna vitu Mungu ameviambatanisha na huo mwaka, vinaweza visitimie kwako kwa sababu upinzani uko mkubwa, vita mikubwa, na unapokaribia ushindi au unapokaribia kufanikiwa, huwa kuna vita kubwa inainuka, kuna vita kubwa huwa inainuka. Kwa ni vizuri kumwomba Mungu mapema ili kwamba utetezi wake Mungu uwe juu ya maisha yako. Hebu sema amen. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kuweza kulifahamu, omba Mungu aseme na wewe juu ya mwaka mpya unaoendea. Hii ni tofauti na ya pili. Ya pili, unamuomba Mungu kwa ajili ya mwaka unaoendea. Majira yaliyopo, basi mbingu inakuwa imekusudia kitu kwenye hayo majira. Maana yake unapoomba kuna vitu vinajipanga, ni kwamba Mungu anaingilia kati, Mungu anakuja kukusaidia. Ni tofauti na hii ya tatu. Hii ya tatu maana yake unamwambia Mungu, nionyeshe, nichungulie, Mungu nichungulishe, Mungu nitoe katika roho, alafu nipeleke 2023. Ni muda gani, ni saa gani, ni mwezi gani ambao umekusudia jambo katika maisha yangu? Sikiliza, kuna wengine tangu Januari wataanza kufanikiwa, na kuna wengine Disemba hii wameshaanza kula shavu. Yaani Disemba tunaongelea, kuna watu wanaimba, kuna nyimbo zinaendelea ndani ya mioyo yake, mioyo yao, amenitendea, amenitendea Emmanueli, amenitendea, amenitendea, amenitendea Emmanueli, Amenitendea. Maanake nini? Kuna mahala njia ilikuwa imebana kweli kweli, yaani ni sindano linapita, yeye hawezi kupita. Alafu mbaya zaidi ni mnene na ana kitambi, na alafu ameshiba kweli kweli, alafu anaambiwa apite pale, lakini akashangaa amepenya katika tundu la sindano. Haleluya! Hebu sema amen. Mungu anafanya maajabu. Kuna mahala kabisa ukiangalia mwili wako, ukiangalia elimu yako, ukiangalia taaluma yako, ukiangalia uchumi wako, ukiangalia benki kule, ukichungulia unaona zinahesabika tu, kuna koili koili tu yani, alafu kuna orodha umeletewa ya kufa mtu namna hii, unajaribu kuwaza hapa natobokea wapi hapa, naendea wapi hapa, lakini pale pale Bwana anakupenyesha kwenye tundu la sindano, unatokea ng'ambo kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana akupenyeshe kwenye lile tundu la sindano, Bwana akupitishe kwenye lile tundu la sindano, Bwana akupitishe kwenye ile njia iliyobana sana, na umtukuze Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana akutendee. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu aseme na wewe juu ya mwaka mpya unaoendea. Mungu azungumze na wewe. Mungu anazungumza, Mungu anasema. Asikwambie mtu eti Mungu huwa haongei. Mungu anaongea, ni wewe tu hujaamua kumuuliza, lakini Mungu huwa anaongea. Mungu anasema, anaweza kusema kama tunavyosema mimi na wewe. Anaweza kusema kwa njia ya picha, anaweza kusema kwa njia ya mazingira, anaweza kusema kwa njia ya ndoto, anaweza kusema kwa njia ya unabii, anaweza kusema kwa njia yoyote ile ambayo unafikiri, lakini Mungu anazungumza, Mungu anaongea. Lazima muulize. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. 2023 mwite Bwana akuonyeshe mambo makubwa usiyoyajua, biashara kubwa usiyoitegemea, ndoa kubwa iliyojaa baraka, iliyojaa ushindi ambao hukuitegemea. Nasema mwite yeye. Anasema Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, hiyo ni simu unavuta uzi wako mmoja tu. Anasema niite nami nitakuitikia. Kumbe ukimwita anakuitikia. Anasema hivi, ukimwita atakuitikia. Ni saa ya kumwita Bwana kwa habari ya 2023. Atakuitikia, atakuonyesha upenyo, atakuonyesha baraka zako, atakuonyesha adui zako, atakuonyesha watesi wako, atakuonyesha wa kupita, atakuonyesha njia utakaoiendea. Hebu mpigie Yesu makofi. Yawezekana mwaka 2022 umekuwa mwaka mgumu sana, umekuwa mwaka wa dhiki sana, umekuwa mwaka wa kukimbizana sana, lakini leo muite ili ujue wakati sahihi na majira sahihi aliyepanga kwa ajili yako. Anasema ukiniita nitaitika. Kumbe ukimwita huwa anaitika. Aitike kwako ama kwa njia ya ndoto, ama kwa njia ya unabii, ama kwa njia ya neno lake, ama kwa njia ya mazingira, ama kwa njia ya picha, ili mradi tu akuambie kwa habari ya mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Isaya 42 mstari wa 9. Hebu tuangalie Isaya 42 mstari wa 9. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9. Maandiko yanasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nitayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea nitawapasheni habari zake. Kabla hayajatokea, sio mpaka yatokee ndio unajua. Unajua kabla hayajatokea. Acha wasiomcha Bwana wakutwe ghafla, wako bafunda mswaki wao wa mdomoni mwao wanapiga mswaki, lakini wewe uyajue hata kabla hayajaja. Akusemeshe hata kabla hayajatokea, aseme na wewe hata kabla hayajafika kwa jina la Yesu. Aha, kumbe anasema tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nitayahubiri mambo mapya. Nitayahubiri. Kuna wakati mwingine huwa anayahubiri mambo mapya.
Unajua mchungaji amehubiri leo kweli kweli. Huwa anahubiri mambo mapya. Yaani mchungaji amesema na mimi kabisa kwa habari ya maisha yangu, sijui ameambiwa na nani. Sikiliza, Bwana huwa anahubiri mambo mapya, anahubiri mambo yajayo, anazungumza mambo yajayo, anajulisha yajayo. Yawezekana kuna mahala umekwama, lakini liko neno la kutoa pale ulipokwama na ukapiga hatua nyingine na ukasonga mbele tena na uchumi wako ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Bwana akupashe habari za yale ambayo yanatokea 2023. Kabla hayajatokea, Bwana akae kikao na wewe. Haleluya. Bwana akae kikao na wewe. Nasema Bwana akae kikao na wewe. Wakati wa Ahabu anajipanga kwenda vitani, akamwita rafiki yake Mfalme Yehoshafati, akamwambia naomba unisindikize kwenda vitani. Lakini Yehoshafati akamwambia hapana, tusiende kimya kimya, tuulize kwa Bwana. Na Ahabu alikuwa amezungukwa na manabii lukuki 450 akiwepo Sedekia na pembe zake za chuma. Kwa kuwatisha watu huwa anavaa pembe za chuma, alafu anatoa unabii akiwa amevaa pembe za chuma. Si utoe tu unabii ukiwa hujavaa pembe, tutakuelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana mbwembwe, unamkuta mtu amevaa pembe za chuma, alafu anasema unajua mimi hapa ninapozungumza ndio amezungumza Bwana. Sikiliza, unaweza kuzungumza hata hujavaa pembe za chuma na watu wakaelewa, na mambo yakafanikiwa, na watu wakapona, watu wakaenda mbinguni, watu wakasamehewa, watu wakafanikiwa bila kuvaa pembe za chuma. Au unajua hawatanielewa, hebu acha nivaa hizi pembe za chuma, wakati natokeza hivi waanze kuniona kweli mtumishi wa Bwana. Ni mtumishi wa Bwana tu. Wewe umevaa pembe za chuma, wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe hujavaa pembe za chuma, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo kwa nini kujitaabisha? Ahabu akatishwa na jamaa fulani amevaa pembe za chuma, lakini kuna mtu anaitwa Mikaya. Hebu sema Mikaya. Mikaya hana makuu, hana pembe za chuma, wala hana pembe za bati, wala hana pembe za mti. Yeye yuko kama alivyo. Lakini Mungu alimchukua katika kikao chake. Lakini Ahabu na pamoja na manabii wake wakina Sedekia hawajachukuliwa kwenye kikao cha Bwana. Ni maombi yangu tunapoelekea 2023, Bwana akuchukue kwenye kikao chake, akuonyeshe yanayotokea mbele za uso wako, akuonyeshe yanayotokea siku za usoni kwa jina la Yesu. Tunamuona Mikaya akachukuliwa na Bwana kwenye kikao. Maandiko yanasema Mungu alikuwa amekaa kikao na jeshi lake la mbinguni, na Mikaya naye yuko mule ndani kwenye jeshi la mbinguni, na yuko mule ndani. Ni maombi yangu 2023, Mungu anapokaa kikao mbinguni na jeshi lake, na wewe uwepo kwa jina la Yesu. Nasema uwepo kwa jina la Yesu. Nasema uwepo kwenye kikao kile kwa jina la Yesu. Usikilize agenda zinazojadiliwa kwa habari ya 2023, 2024, 2025, 2026, 2027, 2010 na 10 kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini? Bwana ana uwezo wa kuwachukua watu katika kikao. Mambo huwa hayatokei mpaka kikao kimekaa. Hata kwa upande wa giza kuna vikao huwa vinakaa. Ni maombi yangu Bwana ategeshe sikio lako kwenye vikao vya adui zako, ujue wanachojadili, ujue wanachoongea, ujue wanachozungumza, ili utiwe nguvu na usonge mbele kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Gideoni wakati anataka kwenda kwenye hatua ya kuingia katika position yake, alikuwa na hofu, alikuwa na woga, alikuwa haamini, pamoja na kwamba Bwana amemtokea, amemwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe.
Nenda kwenye kambi ya Wamidiani. Haleluya. Usiku wa leo nenda kwenye kambi ya Wamidiani. Nenda kwenye kambi, utasikia wanavyoongea. Ndipo Gideoni akaamua kuchechemea, akaamua kujivuta, akaenda kwenye kambi ya adui akiwa na kijana wake amebeba silaha. Wakakaa kwenye engo moja wakatulia. Maandiko yanasema usiku wa manane akasikia askari mmoja anamwamsha askari mwingine, askari wa Kimidiani. Akamwambia, sikiza, nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Ndoto gani umeota? Asema nimeota ndoto mkate wa balesa umeangukia kambi ya Wamidiani, na kambi ya Wamidiani ikawa chali chali, ikawa nyanga nyanga. Yule mwenzake akamwambia, yaani roho ya unabii ikamwingia, akasema bila shaka huo ni mkono wa Gideoni, huo ni mkono wa Gideoni. Nasema mkono wako Eliza, mkono wako Jeni, mkono wako Salma, mkono wako Dominic, mkono wako Margaret, mkono wako Samsoni uwe juu ya adui zako 2023. Mkono wako nasema uwe juu ya adui zako. Mkono wako Mary uwe juu ya adui zako. Mkono wako au mkono wako Martha uwe juu ya adui zako. Mkono wako Adriano uwe juu ya adui zako. Hebu sema mkono wangu 2023 uwe juu ya adui zangu. Sema uwe juu ya adui zangu. Na hilo neno likatimie kwa jina la Yesu. Hilo neno lipokee liwe lako kwa jina la Yesu. Nasema neno hilo ni la Bwana, lipokee liwe lako kwa jina la Yesu. Mkono wako uwe juu ya adui zako. Kuna mikono mingine itakuwa imeshikishwa sime, yani panga za roho, alafu zitawekwa juu ya shingo za adui zako. Nasema shingo za waliokutesa 2023, 2023 zinakwenda kukatika kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Nasema ziko shingo za waliokugandamiza kwa muda mrefu. Nasema ziko shingo za waliokutesa miaka iliyopita, wakati wa ujinga wako, wakati hujamjua Bwana, wakati hujatoka pale bado. Nasema Bwana ameshikisha mkono wako panga, upanga wa roho uwe juu ya shingo za adui zako, uwe juu ya shingo za waliokutesa, waliotesa watoto wako, waliotesa kazi yako, waliotesa ndoa yako. Nasema uwe juu yao kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninapozungumza maneno haya ni roho, maneno haya sio matupu, ni maneno haya ni roho, yanasafiri kwenye ulimwengu wa 2023, yanaenda kwenye ulimwengu wa 2023. Mahala penye giza inatokea nuru, mahala penye maji pakavu panaonekana, mahala penye maadui na amani haikuwepo, amani inaonekana kwa jina la Yesu. Iwe amani kwako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Mtu mmoja aseme amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Aliyesema ni askari wa Kimidiani, anasema bila shaka mkono wa Gideoni, mkono wa Gideoni uko juu yetu, uko juu ya kambi na majeshi. Na Gideoni akatoka pale akiwa na furaha. Nini? Tayari amepata ushindi. Nasema ushindi ushaupata tayari. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ushindi nimeupata tayari. Hebu sema ushindi nimeupata tayari. Jambo la nne, omba Mungu kwamba baraka zilizo ndani ya utoaji ziambatane nawe. Hili ni jambo la muhimu sana ndugu zangu. Tumekuwa watu ambao tunatoa na hatuoni impact yoyote katika kutoa, na hii imewarudisha watu wengi nyuma katika imani ya kumtolea Bwana. Imewafanya wengi tumechoka, imewafanya wengi tumekata tamaa, imewafanya wengi hata tungeambiwa kutoa, unamtazama msemaji anayesema utoe. Kwa nini? Kwa sababu umetoa na hakuna impact yoyote kwenye maisha yako, hakuna ridhati yoyote kwenye maisha yako, hakuna matokeo yoyote kwenye maisha yako. Naomba unisikilize jambo moja. Kutoa ni ufunguo wa kufungua baraka zako katika ulimwengu wa roho.
Narudia tena, kutoa ni ufunguo wa kuzifungulia baraka zako katika ulimwengu wa roho. Lakini adui ametuchengesha hapo, na hata tumefika kuchukia utoaji. Ukitaka kugombana mshirika yoyote, muumini yeyote, ukitaka akimbie kanisa, mwambie mambo ya kutoa. Anasema pale siendi tena, wamezidi, wameshaanza mambo ya kutoa toa. Lakini ni kwa vile tu hatujaona impact yoyote katika utoaji wetu. Wengine ulipotoa ulimpa mtu badala ya kumpa Bwana. Kwa hiyo ni sawa umetoa, lakini umetoa ilivyo sawa, umetoa inavyotakiwa. Lazima ujipime. Swala kutoa si tu kutoa sadaka kanisani, hata kumsaidia mwenzako ni kutoa. Biblia inasema yeye amsaidiaye maskini amemkopesha nani? Amemkopesha nani? Sasa uwe na uhakika Mungu huwa sio mdhulumaji kama mimi na wewe. Mimi ukinikopesha na tukaahidiana baada ya miezi miwili nitakulipa na mambo hayajaenda vizuri, uwe na uhakika nitajificha, hata simu yako sitapokea, hata njia nabadilisha, hata kukusalimia sikusalimii tena, kwa sababu naogopa utanidai. Lakini unaweza kuwaza siku hizi amekuwaje huyu, nimemsaidia sasa ndio sio, naona aibu, naogopa kudaiwa. Mwambie mwenzako usiogope deni. Usiogope deni. Usivunje uhusiano kwa sababu ya deni. Mwambie mtu ufuate ukiwa na moyo wa ujasiri na uso mkavu. Mwambie sikiliza, hela yako nitakupa, ila subiri. Atakwambia lini? Mwambie subiri, nitakupa hela yako. Au unajua tunafikishana pabaya, mwambie tusifikishane pabaya, nitakupa kwa sababu sijakataa kukupa. Nitakupa, ila tu ni mambo hayajaenda sawa, mambo yameenda mlama, ndio maana sijakupa. Lakini Mungu yeye ukimkopesha saa yake ambayo mmekusudia na yeye anakupa. Kwa hiyo swala kutoa sio kutoa tu madhabahuni, lakini pia kumsaidia mtu ni kutoa. Sasa ni vizuri kujipima katika haya. Ukiona unamsaidia Dominic, halafu Dominic uliyomsaidia ukaona haendi kama unavyotaka, ukaanza kumbuka nilikusaidia, ujue hapo hukutoa sahihi, ulimpa mtu. Msaidie mtu atajuana na Mungu wake. Tuko sawa sawa? Yaani usianze tena, unajua mimi nilimsaidia, au mkigombana mwambie rudisha vitu vyangu. Sasa hiyo ni mfano tu, lakini kuna watu wengi leo hii ana uwezo wa kujaji alichokitoa madhabahuni, na hamjaji Mungu, anamjaji mtunza hazina. Ndio nani hapa, ni nani hapa, ni nani hapa, mbona wewe kinakuhusu nini? Ukianza kufuatilia hayo, moyo wako wa utoaji unafinyaa, halafu unajikuta huwezi kutoa tena, na hapo ndipo funguo zako za kupokea katika ulimwengu wa roho baraka zako unakuwa umezipoteza. Mungu akurudishie funguo zako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akurudishie funguo zako za kupokea baraka zako katika ulimwengu wa roho. Maana akurudishie moyo wa utoaji, akurudishie moyo wa kumtolea Bwana, akurudishie moyo wa kutoa kwake kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu.
Kuna mtu umepokea moyo wako hapo, hutaumia tena utakapotoa, hautajaji tena utakapotoa. Kwa nini? Kwa sababu kutoa ni ufunguo wa kufungulia baraka zako katika ulimwengu wa roho. Sasa jambo la muhimu ambalo ni vizuri kuomba, omba kwamba Mungu aziachilie baraka zako zinazoambatana na kutoa kwako. Umetoa sana 2022, umetoa sana. Ni vizuri kuanza kumuomba Bwana. Sikiliza nikuambie, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 20 mstari wa 3 na mstari wa 4. Zikumbuke sadaka zako zote, atazikumbuka sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kutimiza mipango yako yote. Haleluya! Kumbe unapomtolea Bwana sadaka, unapomtolea Bwana dhabihu, watu wengi huwa tunafikiri ukitoa milioni 10 unategemea kupokea milioni 100. Unaweza usipokee fedha uliyoitoa, lakini Bwana akaitengeneza mipango yako ikafanikiwa na isifeli. Nami ni maombi yangu wewe uliyemtolea Bwana 2022, 2023, Bwana aifanikishe mipango yako, mipango ya kazi aifanikishe, mipango ya ada za watoto shule aifanikishe, mipango ya ujenzi wa nyumba yako aifanikishe, mipango ya kununua kiwanja aifanikishe, mipango ya biashara yako nasema aifanikishe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Bwana aifanikishe mipango yako, mipango ya uchumi wako, mipango ya ujenzi wa nyumba, mipango ya kusomesha watoto, mipango ya huduma kubwa, mipango ya Injili. Nasema Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu. Sikiliza nikupe ushuhuda. Mimi nina shuhuda za kukata shoka. Tangu nimekanyaga ardhi ya Injili inayobadilisha, Mungu anakaa akinishangaza siku zote. Kuna wakati wanakaa najaribu kuwaza, nafikiri na nimepitaje hapa, alafu nikigeuka nyuma, huwa nageukaga nachungulia jamaa zangu ambao walikuwa wanasema huyo ataishia ukingoni. Maana yake kuna Kiswahili kinasema njia mbio za sakafuni huishia ukingoni. Nikamwambia sio mbio za sakafuni. Hizi ni mbio za hewani za mtu anayepaa kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Nasema aliyekuambia utaishia ukingoni ataishia yeye. Wewe anakuona unakula kona, kingo ya kwanza unakula, kingo ya pili unakula, kingo ya tatu unakula, kingo ya nne, ya tano, mpaka unapotelea kule kwenye mawingu na hautashikwa na maneno yao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisitoe ushuhuda huo kwanza, tuende mbele kwanza, kwa sababu muda wangu naona kama, kwa sababu ushuhuda ni mrefu, nikikupa naweza kuishia hapo tukapotelea huko. Lakini kesho itakuwa ni siku ya shuhuda. Kwa hiyo kama una ushuhuda kesho, jiandae kumpa Bwana utukufu. Unapomshuhudia Bwana, adui anaaibika. Maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo mmoja na kwa neno la ushuhuda wao. Mbili, lazima umwaibishe shetani. Na mimi kesho nataka nimwaibishe shetani. Yaani shetani aliweka kwenye engo fulani akasema unaporomoka, alafu nikashangaa aliposema naporomoka, nikaanza kupita kwenye ukingo, nikapita nikapita, nikajikuta niko ng'ambo, alafu nikaangalia nimepitaje pale, nikasema Bwana amenibeba katika mbawa zake na atanivusha salama. Nasema vuka salama, nasema vuka salama, mahali usipoweza akubebe kwa mbawa zake na uvuke kwa jina la Kumbe unapotoa sadaka Mungu anazikumbuka na Mungu anatimiza mipango yako. Hilo neno mimi nalipenda sana. Kumbe unaweza kuwa na mipango na isitimie. Nikuulize swali, uliandika mara ngapi? Maombi 20, maombi 12, maombi 7, ukaweka kwenye kikapu na sadaka na hayajatimia. Kwa nini? Mungu asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Mungu asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Fanya kazi na Mungu, fanya biashara na Mungu, fanya huduma na Mungu. Usifanye kazi ya Mungu, fanya kazi na Mungu. Tunakosea sana. Tutamkuta anasema mimi nafanya kazi ya Mungu.
Mwaka wa 20.
Huu ni mwaka wangapi sasa unafanya kazi ya Mungu? Badilisha, badilisha direction, badilisha kibao, mwambie kuanzia leo sifanyi kazi na Mungu, na sifanyi kazi ya Mungu, nafanya kazi na Mungu. Ukifanya kazi na Mungu mahala pagumu, kwa sababu unatenda naye kazi, maana pagumu yeye atakuvusha. Na ndio maana hujavuka wewe kwa sababu umefanya kazi peke yako. Leo badilisha na utini upya, fanya kazi na Mungu wako, utaona magumu hayatakuwepo, utaona milima haitakuwepo, utaona kila changamoto yeye ataingilia kati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona unaweza kuwa na mipango na isifanikiwe, lakini Mungu kumbe ndiye anayefanikisha mipango yako. Tunaona anasema na kutimiza mipango yako. Kumbe Mungu huwa anatimiza mipango. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu kwa ajili ya sadaka zako zote ulizopewa au ulizotoa. Muombe Mungu kwamba baraka zilizo ndani ya utoaji, kwenye utoaji kuna baraka, zile baraka zote zilizoko ndani ya utoaji Mungu akuambatanishe nazo. Hebu sema amen. Kwa ni vizuri kumuomba Bwana, anasema nikumbushe, eleza mambo yako, utapewa haki yako. Hebu sema amen. Namba 5, omba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Jambo la muhimu sana kuliomba hilo. Muombe Mungu akupe kuishi maisha marefu. Ni ombi na ni prayer point ya muhimu sana unapoingia mwaka 2023. Omba Mungu akupe kuishi maisha marefu. Hebu sema amen. Kumbuka kuna watu walioanza mwaka huu wa 2022 tena kwa furaha tu, lakini leo hawapo, walishatangulia. Mnasemaga mbele ya haki, walishatangulia tayari, hawakuwa na kosa lolote, lakini walishafariki tayari. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu huondoka duniani kwa kusudi la Mungu. Kuna watu wanaondoka kwa sababu muda wao na kusudi lao wameshalimaliza, wanaondoka. Lakini pia, kwa nini pia nasema hivyo? Kuna wengine huondoka kwa hila ya shetani. Kuna wengine wanaondoka duniani au wanakufa au wanatangulia mbele za haki kwa hila ya shetani. Hila ya shetani. Shetani ana hila, ana uwezo wa kukatisha uhai wako, ana uwezo wa kupambana wewe, anakuletea gonjwa la ajabu, ajali, anakuletea jambo la ajabu ili tu ukatishe siku zako. Lakini kwa nini nasema hivyo? Jambo la tatu, kuna watu wameondoka kuna watu wameondoka duniani kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya watu wengine. Maana kuna baadhi ya watu ambao hao watu wametumia hila kuwaondoa wengine, kuwaondoa wenzao duniani. Na ndio maana lazima uombe. Unapoomba Manake umepewa chanjo. Jiwekee chanjo ya kuishi muda mrefu 2023. Manake ukija ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa uharibifu, ukija unadunda, alafu unatoka. Wanasema aisee, umetoka kwenye hili? Wanasema yeye, nimetoka. Haleluya. Wanashangaa, aisee, ilikuwa vumbi kweli kweli, jamaa ametoka. Waambie nimetoka. Na kuna watu Mungu amewaepusha kwenye magonjwa ya hatari. Kifo ulikuwa unakichungulia hiki, lakini Bwana akaweka mkono wake akakuvusha kutoka mautini ukaingia uzimani kwa jina la Yesu. Na kuna watu wanashangaa amepita na hiki, mwambie nimehepa. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba maana yake unaweka chanjo, unaweka kinga, unaweka alama. Mimi sio wa kufa 2023. Yaani sina bajeti ya kufa, yaani sina mpango, yaani sina mawazo. Hata kama ukiumwa malaria kiasi gani ukalala, wewe unakunywa juisi yako, labda leteni jamani soda baridi hapa nirushie kidogo, kwa sababu hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Mpaka kazi iishe. Unaenda wapi? Unawahi wapi? Unakimbia madeni. Mbaya zaidi, kuna watu wanatamani kufa. Mtu mmoja nikamsikia mahala fulani siku moja akaniambia, mchungaji, mimi natamani tu kama ningekufa tu, kwa sababu sioni faida yoyote ya kuishi. Matatizo ni mimi, shida ni mimi, ndugu mimi ndio damu kubwa kwenye hii familia, yaani shida kila likitokea watu nabebeshwa mimi. Nikamwambia hivi, Mungu anakuhitaji kuliko familia yako inapokuhitaji. Sikiliza, Mungu anakuhitaji kuliko mpenzi wako. Unajua mimi nimechoka kabisa, huyu mwanaume amekuwa wa ajabu, bora nife tu, afe yeye, wewe hufi. Mungu anakuhitaji. Kwa lazima uweke kinga 2023, haondoki mtu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Namba 6, ifunge kila milango au kila mipango ya kishetani dhidi yako katika mwaka unaoendea. Ifunge kila mipango au milango ya kishetani dhidi ya mwaka unaouendea. Ifunge, idhibiti, iweke kwenye engo yake inayohusu, alafu ibamize pale, mwambie tulia hapo, napita, tulia hapo, nikamilishe kusudi langu. Unaona, kwa mfano kwenye Biblia utamwona Joshua anapigana Ai. Ikafika jioni, vita haikuisha. Adui yake alikuwa mwezi na jua, sio Ai tena. Akasema, sikilizeni, mwezi na jua msinitanie. Akawabana kwenye engo moja, akamwambia tulieni hapa nishinde vita, na wakatulia. Alafu mzee mzima akaimaliza vita. Nami nasema hivi, 2023, kama kuna jambo limesalia na hukulimaliza 2022, nasema mambo mengine yote yatulie ili umalize vita ile kwa jina la Yesu. Nasema mambo mengine yatulie ili ujenge ile nyumba ambayo umekusudiwa kwa jina la Yesu. Mambo mengine yatulie ili upate kile kiwanja ambacho Mungu amekusudia kukupa kwa jina la Yesu. Mambo mengine yatulie ili uanze kuinuka. Mambo mengine yatulie ili uanze kuruka kama tai na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe umepewa mamlaka ya kudhibiti, ya kuzuia, na mambo yataenda. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo, haleluya, haleluya. Mathayo, hebu sema Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Usione uvivu kusema, huu ni wakati wako wa kusema. Usiposema watu watakusemea. Lazima useme. Kuna watu walishasema mabaya juu yako. Unapoambiwa sema kitu, wewe sema. Hujajua kwenye ulimwengu wa roho neno lako linatengua mangapi, linapangua mangapi, linashusha mangapi. Usione uvivu kusema. Unamkuta mtu ambaye sema amekuangalia hivi, utafikia mpana na mlango. Ni saa ya kusema. Chochote wewe sema, unachoambiwa wewe sema, kwa sababu unaposema kuna mlipuko, kuna radi inaachiliwa.
Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19 anasema, Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litafungwa na hata mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litafunguliwa na hata mbinguni. Mungu hatakuja kufunga, Gabrieli hatakuja kufunga, Mikaeli hatakuja kufunga, Serafi hatakuja kufunga, Roho Mtakatifu hatakuja kufunga. Ni wewe ndiye unayefunga, kwa sababu umepewa mamlaka. Unapotamka 2023 mabaya hayatanipata mimi, hayataikamilia familia yangu. Nasema kwenye ulimwengu wa roho kuna alama nyekundu inaandikwa, hili haitokei kwake, hili haitokei kwa huyu, wala kwa mwanae, wala kwa mumewe, wala kwa watoto wake, lakini yeye atavuka akiwa salama. Usisubiri mwingine akutamkie. Usisubiri Roho Mtakatifu atamke. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutimiza ambacho umetamka. Unapotamka na kidhihirisha umbo ambalo unataka liwe kwako. Nasema pokea ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Anasema tena, nawaambia ya kuwa wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaoliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mungu akufanyie utakaloomba kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akufanyie utakaloliomba kwa jina la Yesu. Jambo la saba na la mwisho. Jambo la saba na la mwisho. Najua tayari imeshafika saa 6, lakini acha niangalize jambo la saba nalitimiza tukiwa kwenye mwaka 2023. Haleluya. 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 Jambo la saba inasema omba Mungu akukutanishe na mtu au watu waliobeba kusudi lake. Omba Mungu akukutanishe na mtu aliyebeba kusudi lake. Muombe Baba, muombe Mungu, mwambie Mungu nikutanishe, Mungu nikutanishe, Mungu nikutanishe na mtu aliyebeba kusudi lako. Mungu akikukutanisha na mtu aliyebeba kusudi lako, maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwamshe mwenzako, mwambie usilale, hii ni 2023. Mwambie ujipe moyo mkuu. Usimwogope, mguse, mwambie amka. Jipe moyo mkuu. Anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwombe Mungu akukutanishe na mtu sahihi aliyebeba kusudi. Sauli alikutanishwa na Samueli. Samueli alikuwa amebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya Sauli. Sauli alienda kutafuta punda, akarudi na mafuta ya kuwa mfalme. 2023, kokote utakapokwenda urudi na kitu cha maana. Nasema 2023, popote utakapokwenda, popote utakapoingia, iwe ni ofisi, iwe ni nyumba ya mtu, iwe ni karakana ya mtu, iwe ni gari la mtu, iwe ni treni ya mtu, iwe ni mipaka ya nchi nyingine, nasema urudi na mafuta ya shangwe, ya ushindi, urudi na baraka zako, urudi na jambo kubwa maishani mwako. Hautarudi na aibu kama Naomi. Naomi alirudi na aibu, alirudi mikono ameweka kichwani, Alienda akiwa na mume na watoto wawili, anarudi akiwa hana mume wala hana watoto. Kwako isitokee kwa jina la Yesu. Nasema kwako isiwe kwa jina la Yesu. Nasema kwako mabaya yasikupate 2023 katika jina la Yesu, tangu Januari hii mpaka Disemba kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sikiliza, inawezekana hujanielewa, hata nikupe mifano kadha wa kadha. Utaona miaka yote Labani, wangapi wanamjua Labani kwenye Biblia? Ulishamsoma Labani? Miaka yote Labani alikuwa na uchumi wa kawaida, alikuwa na uchumi wa kawaida miaka yote. Lakini siku Yakobo alipoingia kwenye nyumba ya Labani, Labani mali yake iliongezeka. Maana yake Yakobo wakati wake ambao aliuendea alikutana mtu sahihi, akawa sababu ya mali zake kuongezeka, akawa sababu ya nguvu zake kuongezeka, akawa sababu ya kiu yake kumtafuta Mungu ikaongezeka. 2023 usikutane na mtu ambaye atanyonya nguvu zako za kiungu. Unaweza kuajiriwa kazini na kiu ya kanisani isiwepo, kiu ya kumtafuta Mungu isiwepo. Maana yake ukiona hivyo sio shangwe, unanyonywa. Baraka za Mungu hutajirisha, haziambatani na nini? Na huzuni. Mwanzo ile sura ya 30, Mwanzo ile sura ya 30, na kwenda kumalizia sasa ili kwamba tukaweze kuomba sasa. Mwanzo ile sura ya 30 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 17. Maandiko yanasema Mungu Mwanzo sura ya 30 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Ni maneno ya Labani haya. Anamwambia Yakobo, Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kumbe unaweza kuwa baraka kwa mtu mwingine. Kumbe mtu anaweza kuwa sehemu ya maongezeko kwako na anaweza kuwa sehemu ya mapunguzo kwako. Mungu akuepushie watu 2023 watakaokuja kupunguza ulicho nacho, watakaokuja kuondoa ulicho nacho, watakaokuja kufunika ulicho nacho. Lakini matokeo yake Bwana akuletee watu ambao watakuja kuzidisha ulicho nacho, watakuja kutia nguvu ya kile ulicho nacho, watakuja kukuinua pale ulipo na uende mahala pengine tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini mfano wa pili tunamwona Potifa, huyu Misri alikuwa na maisha ya kawaida kabla ya Yusufu kuja kwenye nyumba yake. Mwanzo 39 mstari wa 3 hadi wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na vyote alivyo na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawatokea wakati alipomweka kuwa msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu, na baraka za Bwana Zikawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Pigia Yesu makofi. Kuwepo kwake Yusufu kwenye nyumba ya Misri, mali za nyumbani na za shambani zikaongezeka, akabarikiwa, akakuzwa, akapata jina, akaanza kuonekana kwenye ule mtaa, akaanza kuheshimiwa kwenye kile kijiji, akaanza kuonekana mtu special na mtu muhimu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye amekutanishwa naye na akasababisha ainuke juu. Ni maombi yangu 2023, Mungu akukutanishe na mtu aliyebeba kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuuingia mwaka 2023. Asante Bwana kwa kunivusha salama 2022 na kunipa neema nyingine, kunipa nafasi nyingine, nafasi ya kuabudu zaidi, nafasi ya kutumikia zaidi, nafasi ya kuyatekeleza majukumu yako zaidi, nafasi ya utoaji zaidi, nafasi ya kuhubiri zaidi, nafasi ya kusoma neno lako zaidi, nafasi ya kuwashuhudia wengine habari zako zaidi, nafasi ya kuwasaidia wasiojiweza zaidi. Asante Yesu Mtakatifu. Ninaomba kila mmoja usimame sasa. Naomba kila mmoja usimame, sogea hapa mbele madhabahuni. Naomba kila mmoja simama, funga ule mlango, naomba ule mlango ufungwe, na naomba tusogee hapa mbele. Funga ule mlango kabisa hapo, ili mtu asije akaingia au mtu mwingine akachungulia hapa. Tena ikiwezekana weka na kufuli kabisa pale. Ni dakika chache tu, kama utaenda nje tutamaliza hapa, ili kwamba kila mmoja awe na uhuru wa kuweza kuomba mbele za Bwana. Haleluya. Sogea hapa mbele madhabahuni pa Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu kwa mwaka huu, haikuwa rahisi. Ni mkono wake tu ndio umetuvusha na ndio umetusaidia. Haleluya. Nataka tuimbe wimbo huu, Yesu nakupenda umali yangu. Nataka tuimbe wimbo huu wa tenzi, Yesu nakupenda umali yangu. Naomba kila mmoja abaki tu watu wawili hapa kwenye mic, lakini watu wengine naomba sogea hapa. Asibaki mtu kwenye kiti pale, kwa sababu hatuhitaji kuona mtu amekaa kwenye kiti. Tumeweka begi zetu kule na kuna simu zetu. Sogea huku mbele. Kama umekuja kanisani, basi jumuika huku mbele, tusione mtu amekaa kule nyuma, kwa sababu ya usalama zaidi. Hebu weka tumaini lako mbele za Mungu. Sasa funika macho yako, tutaimba ubeti huu wa wimbo wa tenzi ya rohoni, Yesu nakupenda, Yesu umali yangu.
Yesu nakupenda,
Kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, hebu mwambie Bwana sasa. Tuko mbele za Bwana usiku huu wa saa 6 ambao tumeshageuka, tume cross over, tunaingia mwaka mwingine wa 2023. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Roho Mtakatifu yuko hapa. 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 Huwezi kwenda peke yako 2023. Huwezi kuvuka mabonde na milima 2023. Huwezi kuvuka mbinguni na miiba na mito 2023 kama asipoenda pamoja nawe. Omba, fungua kinywa chako, mtake Mungu na nguvu zake, mtake Mungu na nguvu zake. Mwadhimishe Roho Mtakatifu zaidi. Roho Mtakatifu aende na wewe zaidi. Roho Mtakatifu akuongoze zaidi. Roho Mtakatifu aseme nawe zaidi. Roho Mtakatifu aonyeshe nguvu zake zaidi. Rakapashataramandoroboshata. Ninaomba uwepo wako uende nami, ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi bila wewe, enda nasi. Roho Mtakatifu, nenda na sisi. Roho Mtakatifu, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Na ndio maana Yesu amekuacha kwetu, akasema sitawaacha yatima, ninawapa msaidizi mwingine, ninawapa msaidizi mwingine. Wewe ni msaidizi. Wewe ni msaidizi mwingine, nenda na sisi Bwana. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Hatuwezi kuvuka milima na mabonde ya 2023. Hatuwezi kuvuka mashambulizi ya 2023. Nenda nasi, tutangulie Bwana, tangulia mbele yetu, pita mbele yetu, pita mbele yetu, pita mbele yetu. Usiku uwape nguzo ya moto, mchana uwe wingu ukituongoza. Malaika wa uso wa Bwana, malaika wa uso wa Bwana, tubebe, tubebe, tubebe Januari, tubebe Februari, tubebe Machi, tubebe Aprili, tubebe Mei, tubebe Juni, tubebe Julai, tubebe Agosti, tubebe Septemba, tubebe Oktoba, tubebe Novemba, Disemba. Tubebe, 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 tubebe. Era kapaya mandorobo shata. Era kapaya mandorobo shata. Era baba sheteria mamandorobo shata. Msi Bwana, fungua moyo wako. Hauwezi peke yako, hauwezi peke yako, hauwezi peke yako. Fungua moyo wako, fungua valvu ya moyo wako. Erabo shata ramando. Era kapaya mashata. Amen. Rakapaya mashata. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Usiache kuomba, usiache kusema neno. Unayo mengi ya kumwambia Bwana. Sio nguvu zako, sio uwezo wako. Biashara yako hujajua nini kimewekwa mbele, hakujajua afya yako nini kimewekwa mbele, haujajua watoto wako nini kimewekwa mbele. Kuna watu walianza mwaka salama 2022 lakini hawajamalizia vizuri.
Ya kumtumikia yeye, kiu ya kumwabudu yeye, kiu ya kumtumikia yeye, kiu ya kutenda mapenzi, kiu ya kutenda matendo yake, katika jina la Yesu Kristo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako aingie, fungua moyo wako akujaze, fungua moyo wako akujaze. Rekapashatarama herakapayamandoroboshataraba heriamandoroboshatarama herakapayamandoroboshatarababa heraboshatarama. Pasuka, pasuka mbele za Bwana. Pasuka, pasua sauti yako, achia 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 sauti yako. Nena kwa lugha kama Roho Mtakatifu. Hey, rakapashatarama heramandoroboshatarama heriamandoroboshatarama rekapayamandoroboshatarama. Bwana akupe kibali kingine. Bwana akupe kibali kingine cha kuishi 2023. Bwana akupe kibali kingine cha kufanikiwa 2023. Bwana akupe kibali kingine cha kumwabudu Yesu 2023. Bwana akupe kibali kingine katika biashara mpya yenye sura mpya, yenye mvuto mpya, yenye wateja wasiosumbua. Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe cha ziada. Bwana akupe kilichoongezeka. Bwana akupe kilichokuzwa. 2023, 2023, 2023, uvuke, uvuke madaraja. 2023, uvuke vikwazo. 2023, utoboe mwamba, maji yatoke, maji yatoke, maji yatoke, maji yatoke. Rekapashata, rekapayamandoroboshata, rekapayamandoroboshata, herakapayabashata, rekapayamantoroboshata. Hebu sema maneno haya. Ninaomba kila kitu kinyamaze sasa. Sema maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Nataka tujiweke wakfu katika malango ya mwaka huu 2023. Yeyote atakayesimama kwenye lango kukuzuia kuleta mabaya, basi asifanikiwe. Nataka tujiweke wakfu. Biblia inasema Yesu akaomba hivi, akasema najiweka wakfu mwenyewe kwa ajili yao. Leo jiweke wakfu. Mungu ameruhusu nyayo zako zimekanyaga 2023. Mungu ameruhusu macho yako yameuona 2023. Mungu ameruhusu ukutane na watu sahihi 2023. Mungu ameruhusu yale yasiyowezekana kwako yawezekane 2023. Hebu sema ukitaja jina lako. Sema mimi Adriano Steven Makazi. Utataja jina lako hapo, usitaje jina langu, hilo la kwangu. Taja jina la kwako. Sema mimi Adriano Steven Makazi,
Mimi Mary
ninakushukuru Bwana kwa neema kubwa ulionipa ya kuvuka na kuruhusu nyayo zangu zikanyage 2023 tangu Januari mosi, usiku huu wa saa 6 na kuendelea.
kwa neema kubwa ulionipa ya kuvuka na kuruhusu nyayo zangu zikanyage 2023 tangu Januari mosi kuwa saa 6 na kuendelea.
Umeruhusu macho yangu yaone uzuri wa 2023.
Umeruhusu macho yangu yaone uzuri 2023.
Macho yangu hayataona ubaya uliopangwa na kambi ya adui zangu 2023, lakini umeruhusu macho yangu yawe maangavu na waweze kuona baraka zako, neema yako, kibali chako upendeleo wako 2023.
Macho yangu hayataona ubaya uliopangwa kambi ya adui zangu 2023, umeruhusu macho yangu yawe maangavu yaweze kuona baraka zako, neema yako, kibali chako, upendeleo wako 2023.
Ninasimama tangu Januari nikiweka mguu wangu wa kushoto na mguu wangu wa kulia, ninakanyaga Disemba 30, 2023.
Ninasimama tangu Januari wangu wa kushoto 2023.
Asante Bwana, kwa maana hili kwangu ni neno la kinabii kwamba nimekanyaga Januari
Asante Bwana, maana ilikuwa neno la kinabii nimekanyaga
Ya Yesu. Mimi Adriano Steven Makazi najiweka wakfu. 2023 ni mwaka kwangu wa kula mema, wa kula unono wa nchi, na mtu yeyote hata chovya kwenye bakuli langu, kwenye sahani yangu, kwenye chungu changu, kwenye mfuko wangu. Tangu sasa Januari mosi mpaka Disemba 31, majira kama haya nitakapokuwepo kwenye nyumba ya Bwana tena, katika jina la Yesu, nazuia mabaya, nazuia ajali, nazuia mateso, nazuia kifo, nazuia hasara, nazuia laana. Nimevuka kutoka mautini, nimeingia uzimani, na baraka zangu na watoto wangu na mali zangu na kazi yangu na huduma yangu na baraka zangu kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu kwa ushindi ulionipa. Sante Bwana Yesu kwa nguvu ulizonipa. Sante Bwana Yesu kwa neema ulionipa, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Piga kelele, piga kelele. Haleluya. Piga Yesu makofi. Haleluya. Wewe ni championi. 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 Hautashindwa. Nasema hivi, hautashindwa tena. Kushindwa kumemezwa na kushinda. Kushindwa kumemezwa na kushinda. Kushindwa kumemezwa na kushinda. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Heri ya mwaka mpya. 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 Bwana akutangulie, Bwana akufunike kwa wema wake, Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akufanikishe, Bwana akupe neema iliyoongezeka, iliyokuwa, iliyozidi. Usipotee njiani, usipoteze kitu. Nasema usipoteze kazi, usipoteze watoto, usipoteze fedha, usipoteze mali. Bwana akufunike kwa mbawa zake. Haleluya! Ameshinda vita, Yesu ameshinda vita. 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 Oh, ameshinda vita, Yesu ameshinda vita. Ameshinda vita.
Tumeuona tena, tumeuona, macho yameuona, masikio yamesikia, nyayo zimekanyaga. Haleluya. Kesho, okay, baadaye. Haleluya. Leo ndio tarehe 1, baadaye tutakutana hapa saa 4 asubuhi na tutakuwa na ibada nzuri, ibada ya kwanza ambayo tunakwenda kukata utepe. Haleluya. Tunakwenda kukata utepe. Wa champion, mashujaa wanakutana kesho saa 4. Walioshinda wameshinda, yaani walioshinda kesho saa 4 tuko hapa. Yaani ni Yesu tu, ni vile tu yani shetani ametubana, lakini kesho kwa kweli, yani asubuhi kwa kweli tungefanya jambo. Huyu mzee Kibogoyo huyu tamnyonyoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho baadaye tutakuwa na ibada mahali hapa nzuri.